Kati ya video ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni kuhusiana na shabiki wa Yanga ambaye alimweka rehani mke wake. Alisema kwamba Yanga ikifungwa na Simba atamtoa mke wake kwa shabiki wa Simba ambaye mwenyewe alimtaja jina, na leo tunakutana naye kuongea naye mambo mawili matatu, vipi amerudishiwa mke wake au la, na ataongea mwenyewe kipi kilichomsukuma mpaka kufanya hivyo, kumweka rehani mke wake. Watu wanathamini mke, yeye amemweka mke wake rehani, atatuambia nini kimejiri hapo. Twenzetu. Kuna video ambayo ilikuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha shabiki wa Yanga ambapo anaongea amemweka rehani mke wake kuhusiana na gemu ile ya watani wa jadi Simba na Yanga. Ni mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umepigwa Jumamosi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na leo tumekutana huyo shabiki atuambie vipi amerudishiwa mke wake ama la, na kuna watu wengi ambao walimwombea msamaha shabiki huyu hapa, atatuambia yeye mwenyewe. Habari kaka?
Poa, mambo?
Poa, vipi za kazi?
Niko vizuri. Mungu anasaidia.
Unajisikiaje na hali?
Hali kwa sasa hivi kidogo sio mbaya sana, naendelea vizuri.
Vipi ishu yako imeishia wapi?
Ishu bado haijaisha, lakini kwa kiasi fulani imepoa kwa sababu baada ya ile tukio kutokea yameibuka mambo mawili. Kuna jambo la kifamilia ambalo ni mimi sasa na mke wangu, lakini na familia za pande zote mbili, pande ya upande wa mke wangu na mimi mwenyewe, lakini vile vile kuna upande wa yule ambaye nimewekeana naye dau. Kama mlivyosikia au labda kuona zile video, ni kweli niliwekeana dau na jamaa yangu aitwa Justin Case. Yeye tulikubaliana kwamba Yanga akishinda mimi nachukua mshahara wake wote kwa mwezi mzima. Na yeye akasema Yanga akifungwa, kwa maana Simba akishinda, basi mimi nikasema utachukua mke wangu kama kweli hiyo itawezekana. Na nilikuwa naamini ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwa bahati mbaya haikuwa upande wangu, Yanga akafungwa. Sasa shughuli ndio ikaja hiyo, watu wanataka mke wao, inakuwaje?
Kwanza ulijiamini nini mpaka kusema unaweka mke wako wakati mke ni kitu chenye thamani sana? Wewe uliamini nini hivyo?
Kwanza kauli ya Mwalimu Zahera, manake alikuwa anatuhamasisha sisi jamani, nakumbuka neno lake alikuwa analitumia la Kikongo, mkuye mkuye uwanjani. Kwa pale tukajua kama mwalimu ana morali kiasi hichi, basi Yanga safari hii tunaenda kumfunga. Alafu sisi nilikuwa wenyeji wa ile mechi. Alafu sisi tumepata muda mrefu wa kupumzika kuliko Simba. Simba wamecheza Jumanne na Waarabu ndo akaenda kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Yanga. Lakini sisi tulishacheza tukapumzika muda mrefu na tukaenda kukaa kambi Morogoro. Na wewe unajua tukiendaga sisi Morogoro, tukirudi hapa Simba hawezi kuona goli lolote. Kwa hiyo kwa hali ile nikajua kabisa hapa Simba lazima afe. Unaona eh? Kwa hiyo
Haukuhofia usajili wa Simba ambao umeufanya?
ule usajili wa mdomoni. Unajua Simba ni nzuri sana mdomoni, na ndio maana unaona hajapata kikombe chochote mpaka sasa hivi kile cha maana. Mapinduzi imemshinda, Super Cup imemshinda, FA imemshinda. Umeelewa? Kwa hiyo kama ingekuwa na kikosi kizuri na wachezaji wazuri, wangeweza kuchukua kati ya vikombe hivi vyote, wangeweza kuchukua hata kimoja. Kwa hiyo mimi sikuwa naogopa majina ambayo wao wameyasajili. Mimi nilikuwa nawaangalia Simba kwenye pitch. Kama walishindwa kutufunga raundi ya kwanza ambapo sisi Yanga hatukuwa vizuri, hatukuwa kwenye mshikamano ambao tulikuwa nao sasa hivi. Kwa hiyo niliamini kwa sasa hivi na mwalimu tayari ameshaishika timu, nilikuwa na uhakika kabisa tunaenda kuwafunga. Na sisi tuna mbinu nyingi. Tukikushindwa kipindi cha kwanza basi utafungwa hata kwa goli la faulu ajibu. Akikushindwa ajibu atafa itoto shuti, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa naamini kwa njia yoyote Simba anaenda kufa.
Na hayo matatizo ambayo umesema yametokea baada ya kuweka rehani mke wako yamefikia wapi na mnafanyaje?
Kwa kweli baada ya ile tukio kutokea, yule jamaa wangu, kwa sababu mimi kidogo nilikuwa najisikia vibaya sana na nilikuwa nawaza zile ahadi nilizozitoa, umeelewa eh? Sikuwa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo kwa kuwa jamaa alikuwa ameshinda kwenye ile beti na yeye alikuwa hana wasiwasi, yeye alichokuwa anataka tutimize kile ambacho tuliwekeana. Sasa ndo tukaja mezani. Bwana, mimi nakubali nimefanya makosa. Kwanza nimemweka mke wangu kimakosa, Sikumshirikisha, lakini vile vile huwezi ukapima thamani ya mke na kitu chochote, umeona? Sasa basi tukae tuangalie namna gani mimi naweza nikafidia, kuliko kutoa mke basi nifidie kitu chochote. Akawa hataki. Hataki kabisa, umeona? Sasa ile ikaenda mpaka msemaji wa Simba Haji Manara akaingilia kati. Na mimi niseme kama Haji Manara ataweza kuitazama hii interview, nimshukuru sana kwa kuweza kunisaidia kuniombea msamaha kwa mashabiki wa Simba. Kwa kweli imeleta amani kubwa sana katika ndoa yangu. Ingawa tatizo halijaisha, lakini kuna unafuu nimeupata baada ya kauli yake. Na hii anafanya haya yote kwa sababu ya mapenzi. Yule ni Yanga mwenzangu, umeelewa? Kwa hiyo kama anaona mwana Yanga mwenzie anafanyiwa kitu kama hiki, kibinadamu na kiushabiki hawezi kukubali. Yule ni mwanachama mwenzetu, kwa hiyo namshukuru kwa kuweza kunisaidia kwenye hilo. Kwa hiyo hilo lazima nimshukuru sana.
Mke wako alipoona ile video kwa mara ya kwanza, ulivyorudi nyumbani kilitokea nini?
Kwa kweli ninavyoongea mpaka sasa hivi kwanza hayupo nyumbani. Imebidi familia yao imtoe kwa sababu wao wameichukulia swali limekuwa kubwa. Umeelewa? Wamemtoa kwa kuepusha labda unaweza katokea fujo, watu wakamfuata wakamfanyia fujo. Kwa hiyo kwa kumnusuru wakamwepusha, wamemchukua, wamempeleka nyumbani kwao kwanza kupumzika, alafu Jumapili ndio tuweze kukaa kikao. Mke wangu amechukia sana. Amekasirika sana. Kwa hiyo ninavyosema hivi ndoa yangu yenyewe bado iko mashakani. Umenielewa? Lakini yule jamaa ambaye nimewekeana dau, yeye kibinadamu sasa baada ya kukaa na hiyo kauli ya Manara kuizungumza, kibinadamu akarudi tena akasema bwana sikiliza. Kwa kweli swala limeshakuwa kubwa na kila mtu ameshalifahamu, na mimi ni Mtanzania, naelewa mila na desturi zetu. Tufanye kitu kimoja. Kwa kuwa wewe nilikuahidi mimi nitakupatia mshahara, nipe nusu ya mshahara wangu. Kwa hiyo mimi nitoe pesa shilingi 500,000 nimkabidhi yeye. Kwa kweli hapo mimi alikuwa amenisaidia, nikamwambia basi kwa kuwa sasa hivi sina hela, ikifika mwisho wa mwezi nitakupatia hiyo 500,000 yako ili tumalizane. Lakini sasa limebaki swala la mimi na familia. Sasa familia haijapenda kabisa hiki kitu ambacho kimejitokeza.
Kwa hiyo mnakaa kikao ili kusuluhisha haya yaliyotokea.
Inabidi tukae kae Jumamosi mimi nielezee. Unajua kuna kipindi lazima Watanzania waelewe kwamba hii sisi ni mashabiki wa mpira. Hizi timu zimetuteka kiasi kwamba tuna uwezo wa kuahidi chochote. Nyinyi wenyewe mnakumbuka hapa Manara alisema ya Simba inaweza kucheza tena na Barcelona. Umenielewa? Lakini si kweli kwamba wakija Barcelona pa kucheza nao watacheza nao. Lakini kuwafunga iko kitu hakiwezekani. Labda ije Barcelona ya kike ndio anaweza kuwafunga. Lakini kama Barcelona ile ninayojua mimi akina Messi hawezi hata kuzuia, hata kusema labda wawazuie wasifike pale golini, haiwezekani. Kwa hiyo shabiki anaongea kile chochote anachojisikia, na mara nyingi sisi tunaahidi tunapokuwa kwenye furaha zaidi na kuiamini hii timu kwamba tuna uwezo wa kufanya kitu fulani. Umeelewa? Lakini kwa kweli hali ni mbaya. Kifamilia bado hali ni mbaya sana.
Unamwambia nini mke wako?
Anisamee sana sana sana, nimemkosea sana. Nampenda sana mke wangu, sijawahi kumshushia heshima, na sikufikiria kama Yanga ingeweza kufungwa. Goli lenyewe kwanza mke wangu anatakiwa ajue goli la kichawi. Umeelewa? Sasa mimi siwezi kutoa mke kwa goli kama lile la kichawi, haiwezekani, ni ngumu. Kwa hiyo mke wangu anisamee, sitarudia, nitaweka vitu vingine lakini sio tena mke au mtu, sitarudia tena kuweka. Anisamee sana.
Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend katika mitandao kuhusiana na ishu yako pia na goli la Kagere. Wewe unalizungumziaje goli la Kagere na unamzungumziaje Kagere?
Kagere niliwahi kumsifia kwenye mechi na AS Vita kwa sababu Simba ilizidiwa kila idara. Mchezaji alikuwa anaonekana pekee ni yeye Kagere. Yaani wenyewe walikuwa wakiona kwamba aina ya uchezaji wake, level aliyokuwa nayo ndiyo ilikuwa level sawa na AS Vita, yeye peke yake. Kwa hiyo niliamini katika wachezaji ambao Simba imesajili msimu huu basi ni Meddie Kagere, na hata walivyokuja Waarabu hapa alithibitisha hilo, aliwafunga yeye. Sisi Yanga tumeenda, amethibitisha hilo. Nafasi pekee aliyoipata moja, umeelewa, ndio aliyoitumia akafunga. Ana tatizo lake hili moja, aache uchawi. Umeelewa? Kwa sababu uchawi una muda unaisha. Umeelewa? Sasa ukiisha na yeye mpira tena utakuwa hakuna. Talent anayo, aendelee na talent yao. Wenzake wakina Aishi Manula wanaomdanganya danganya, atumie tumie vidawa kuzuia kuwafanya watu kuwapumbaza mabeki zangu kama mimi, wakina Kevin Yondan, wakina Boxer, wakina Dante wanazubaa, yeye anapiga kichwa.
Ile aache, sababu hataendelea. Kama akienda huko sehemu za watu Ulaya hawezi kucheza mpira wa kichawi. Ulaya watu wataka talent tupu. Hasa ushazoea kuwapumbaza mabeki huku, utafanyaje unafikiri?
Wewe umethibitisha vipi kwamba ni Kagere ni mchawi?
Aina ya ufungaji wake, umenielewa eh? Hivi wewe Yondani, Dante, Boxer, kweli unapita Ninja yupo, wote wanakuangalia upige kichwa. Dabi ya Simba na Yanga haijaniingia akilini.
Sio kwamba beki ilikuwepo ni mbovu kidogo.
Ingekuwa mbovu basi wangefunga na wengine, mbona alifunga peke yake? Angalia goli na Mwarabu kafunga yeye huku ambalo Kagere hatari. Goli lile lile. Yaani upande ule ule ambao wametufunga sisi ndio amemfunga Nkana, ndio amemfunga Mwarabu, ndio amemfunga Yanga. Umeelewa? Lakini katika watu walio pia kwenye kufunga mara nyingi ni Meddie Kagere. Umeelewa sijui? Kwa unamjua ubora wake wote. Unaona saizi anacheza. Tayari jamaa ameshachukua nyota. Shughuli yake imeisha. Bocco unamuona sasa hivi kashachukua nyota. Umeelewa? Sasa hebu fikiria ubora aliokuwa nao yeye wa kiuchezaji, tuseme ile talent au kipaji, akijumlisha na uchawi atakuwa wapi?
Neno lako kwa mashabiki ambao wanawekaga sana vitu vyao rehani, tuseme mtu anasema mi yani Yanga ikifungwa sijui Simba ikifungwa na Yanga nitafanya hivi nitafanya hivi, unawaambia nini?
Kwanza ni washauri wana Simba, kabla sijaenda kwa mashabiki wengine, wana Simba ifikie muda sasa na wao waoe, watafute wanawake waoe, wasisubiri kupata mke wa kuteleza wa ganda la ndizi. Mke huyo hamna sasa hivi. Sasa naona watu wamenipigia sana kelele, nataka mke wetu, nataka mke wetu, nataka mke wetu. Niliweka dau na wewe mpaka unifuate uniambie unataka mke wako. Kwa hiyo waende wakaoe, wasisubiri mwanamke mtu abeti ndo wamsubiri huyo mwanamke. Hakuna ndoa ya aina hiyo, hakuna mwanamke wa aina hiyo sasa hivi. Wanawake wapo wengi wakaoe. Lakini vile vile watu ambao wana beti kwa kutumia vitu vya gharama, mimi ni wasii kwa kweli, kwa yaliyonikuta mimi simshauri mtu afanye hivyo. Umeweka sana, weka 10,000, weka 5,000, isizidi 50,000, kwa sababu kuanzia 50,000 kwenda juu ni hela ambayo inauma. Umeelewa? Usiweke hati ya nyumba wala usiweke gari wala mke usiweke. Noma. Yaani alionikuta mimi naambia ni noma, kwa sababu nimejionea mpaka ndoa yangu imekuwa hivi na sheki, wakati mimi najua kabisa ndoa yangu iko strong, mke wangu nampenda na yeye ananipenda. Wasirudie. Mimi mwenyewe sitarudia.
Mna watoto wangapi na mke wako?
Sasa hivi tuna watoto wawili, na kama wana Simba wataendelea kunisumbua nitaongeza watatu.
Mtoto wa kwanza ana umri gani?
Mtoto wa kwanza ana miaka 4, wa pili ana mwaka.
Jimmy Kindoki. Why Kindoki?
Kindoki mimi ni role model wangu.
Role model. Yanga, watu mashabiki wa Yanga wengi wanamsema sana Kindoki sijui hivi mpira nini adaki, anaupushi tu hivi. Wewe kwa nini amekuwa role model wako afu ni shabiki wa Yanga?
Kwanza hao mashabiki mpira hawaujui. Kwa sisi ambao tunaufuatilia mpira kiundani, tunaamini haiwezekani mchezaji akatoka Kongo, sawa, akaja mpaka Tanzania, mbali tu akuja Tanzania akapata timu ambayo inaongoza ligi, alafu awe ajui kudaka. Ni kitu ambacho mimi akiniingia akilini, umeelewa? Kindoki kudaka anaweza sana, na hata huko alikotoka alikuwa anajua kudaka, na ndio maana tukamtafuta akaja pale. Na ndio maana Mwinyi Zahera ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya vijana ya Kongo, bado anamwamini, anampanga kwenye baadhi ya mechi. Na ndio maana unaona hata akifungwa Kindoki analia. Analia kwa sababu gani? Haamini hiki kinachomtokea, anachokiona uwanjani akiamini. Unajua mpira una mambo mengi sana. Mimi nikwambie kwa nini watu wanamuona Kindoki mbovu. Kwa sababu anafungwa magoli ya kizembe. Lakini usiaite magoli ya kizembe, muulize amekutwa na nini? Kindoki anarogwa sana. Hakuna mtu ambaye ajui. Ukija hapa Tanzania kutoka nje utapigwa misumari wewe. Kama kuna mtu unaitishia namba yake, watakupiga misumari labda uwe vizuri.
Anarogwaje sasa?
Kwani wewe ina maana hujui watu wanarogaje, si ndio?
Kwenye mpira sifahamu.
Kwenye mpira unapokuja, kama wewe ni kipa, unamkuta kipa mwenzio pale, ina maana mnagombea kuwa kipa namba 1. Wewe unajua mwenyewe Kindoki alivyokuja, nani alikuwa kipa namba 1. Na ile kusema kwamba ametoka Kongo ikawa inamtishia amani huyu kipa aliyokuwepo namba 1. Kwa hiyo anafanyaje? Lazima sasa akatengeneze mazingira ya nguvu za giza ili huyu mtu aonekane mbovu. Yawezekana akipigwa mipira mwenzetu anaona giza. Umeelewa? Ndio maana mipira inampita anafungwa, kwa sababu haiwezekani utoke Kongo ufungwe magoli mepesi kama yale. Mimi naamini kabisa Kindoki kuna mtu anamchezea, hataki adake pale Yanga.
Hebu mpe neno huyo mtu ambaye unahisi anamchezea Kindoki.
Kwa sababu kwa sasa hivi hayupo.
Sina sababu ya kumpa neno lolote, lakini mwambie tu aache huo mchezo kwa sababu anatugharimu sisi wana Yanga. Sasa hivi tuna golikipa namba 1 Kabwili, namba 2 Kindoki. Umeona eh? Sasa asije akatusababishia sisi tukaanza kupoteza malengo ya kuchukua ubingwa. Sisi nataka tuchukue ubingwa msimu huu ili tushiriki mashindano yote. Manake FA tutachukua na ligi tutachukua. Kwa hiyo Simba hatakuwa na nafasi ya kushiriki mashindano yote ya kimataifa. Ndio lengo letu. Sasa hatuwezi kwenda hivyo tukiwa na golikipa mmoja tu Kabwili, alafu Kindoki akiwa kwenye hali kama hii. Kwa hiyo lazima Kindoki arudi kwenye ubora. Anarudi vipi? Lazima huyu jamaa anayefanya huu ushenzi aache, au wana Yanga mwangaikeni Kindoki, sio kawaida. Nakumbuka hata huyo golikipa alokuja bichi soka alienda kudaka kule Mapinduzi ya Zanzibar, kule kombe la Mapinduzi. Nyie wenyewe mmeona wakati yule golikipa amekuwa golikipa bora kwenye mashindano ya bichi soka kule ya timu ya taifa, ndio golikipa bora wa yale mashindano. Anakuja Yanga eti golikipa mbovu. Wewe uliona wapi? Unamjua Kwasi wa Simba? Unajua kichwa mkuta? Acheni nyinyi.
Kwa hiyo huyu anamchezea Kindoki yupo ndani ya Yanga?
Sasa hivi hayupo, ametoka. Ila alikuwepo.
Unaweza ukatuambia, ukatuibia siri kidogo.
Nikimtaja ina maana itakuwa sasa watataka na ushahidi zaidi, lakini wewe mwenyewe mwandishi tumia akili yako sasa kufanya uchunguzi, ni nani huyu? Nenda watakwambia. Hata yeye mwenyewe Kindoki mfuateni, muulizeni. We kwa nini aliye? Kwa nini mwalimu yule Zaela alikuwa anamsema Ajibu? Sawa, ambao sisi tunaamini Ajibu ni mchezaji mzuri. Lakini mwalimu anamsema, kwa nini asimseme Kindoki? Ameshajua kwamba huyu mwanangu kutoka Kongo anachezewa Tanzania hivi sana.
Jafari G Hardware and Machine Company, wauzaji wa vifaa vya usalama vya migodini, mahospitalini, ambao wanapatikana Kariakoo na Masaki, au unaweza kuwapigia kwa namba 0753600999. Ndio wamefanikisha tufanye haya hapa yote ambayo tumekutana na shabiki yule wa Yanga aliyomweka rehani mke wake. Umesikia ameongea mambo yote kuhusiana na kile ambacho alikifanya kuhusiana na mtanange wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba ambao ulichezwa Jumamosi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Kagere. Umesikia amemchana Kagere humo ndani, umesikia alivyosema mambo yake mwenyewe. Amewashauri wana Simba waoe wasitegemee vitu vya kuweka rehani. Mtu shabiki wa Yanga amemweka rehani mke wake, ndo mnaanza kumuulizia. Ukiwa nami sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga. Asante na tukutakie wakati mwema.
Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmc.